أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii adhima ya kufika katika msikiti huu Masjid Tauba kwa mara nyingi, na mara hii kupata fursa hii ya kuzungumza na waumini katika msikiti huu ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha, na ni wajibu wetu kushukuru. Vile vile napenda kuwashukuru mashehe wangu hawa, Sheikh Salim Al-Abri pamoja na Sheikh Muhammad Kusaidi na wengine, watansamehe siwataji majina yao, kwa niaba wa kutupa fursa hii ya kuja kuzungumza, japokuwa fursa hii imekuwa kama ni kulipiza, maana Sheikh Salim akija kule Zanzibar humpatiza darsa zile, na mashallah hakasir, Allah mbarik. Alipopata habari kwamba anakuja, ikawa na yeye kanidaka hewani, na mimi sina fursa ya kukataa, bali nina wajibu wa kutekeleza jambo hili. Pia tatu, napenda kuwashukuru waumini mliobaki katika msikiti kwa kukaa kwenu hapa na kusikiliza. Kubakia kwenu ni kuonyesha kwamba mnajali na kuthamini ambao wanazungumza na nyinyi kwa kuwakumbusha na kuonyesha njia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tufike kwa pamoja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ameturidhia. Basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi na wakati wetu huu umiminie kila aina kheri na baraka, na uondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua, na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, kwa hakika kukaa hapa mbele ya mashehe na wengine walionizidi ni jambo gumu, lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwepesishie niweze kufikisha kile ambacho atanijalia kufikisha. Leo hapa wakati wa alasiri tumemstiri mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki. Tumemwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ampokee mapokezi mema na amjalie mafikio yake katika pepo ya Firdaus al-A'la. Tukio hili imezoeleka katika jamii zetu ni kama tukio la kawaida, kama ada, kwamba tunapata habari mtu ametangulia mbele ya haki, tunayafanya yale mambo kama ni ada katika jamii ya kuhudhuria katika mazishi, kuhudhuria katika kusalia, mpaka kuhitimisha kumsitiri. Lakini kiuhakika na uhalisia, jambo kama hili au tukio kama hili peke yake linatosha kuwa ni tadhkira, ukumbusho kwa kila nafsi ya mwanadamu ambayo bado iko hai katika huu ulimwengu, kwa sababu tukio lile linamkumbusha mwanadamu safari yake ambayo kaianza kwa kuumbwa na kuzaliwa, akaletwa katika huu ulimwengu wa dunia, yupo katika safari, safari ambayo masafa yake hayajulikani ya umbali gani na wakati gani utafika au kumalizika safari hiyo. Kumalizika kwake ndiyo kumalizika hapo ulimwenguni kwa tukio kama hili la kufariki. Lakini kufariki sio mwisho wa safari, bali ni kutoka katika kituo kimoja kuingia katika kituo chingine, na safari inaendelea mpaka kufikia kituo cha mwisho, imma ila aljannati wa naimiha. Nasalullah ta'ala an yarzuqana au ila nari wa jahimiha, na'udhu billahi min dhalik. Ikiwa ni hivyo basi tukumbushane, tulitumie tukio hili la kukumbushana uhalisia na uhakika na lengo kubwa la sisi kuwepo katika ulimwengu huu aliotuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu sote tunajua kwamba tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Lakini viumbe vyote ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaviumba kwa lengo hilo hilo al-ibada, lakini akajalia utekelezaji wao wa jukumu hilo ni tofauti. Kila kiumbe kwa mujibu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na kwa namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka atekeleze jukumu hilo la ibada. Malaika wao wameumbwa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Na viumbe vingine vingi vilivyoumbwa ukiwemo huu ulimwengu, samawati, al-ardh, miti, wanyama, bahari, anga, kila kitu kimeumbwa kwa lengo hilo hilo, na wanatekeleza ibada kwa namna ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka watekeleze. Sisi wanadamu tumebebeshwa amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amana hiyo itakuwa nyepesi kuitekeleza ikiwa tutafata miongozo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa ili tuitekeleze amana hiyo. Lakini amana hiyo itakuwa nzito kuitekeleza pale tu atakapoamua mwanadamu kwenda kitofauti na maelekezo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema katika kitabu chake kitukufu, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa hakika sisi tumetoa ofa, aradna al-ard ya amana, tukaipeleka ofa hiyo ala samawati wal ardi wal jibal, kwa mbingu na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, wakakataa kuibeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na wakaona uzito kuibeba. Badala yake wahamalaha al-insan, akaibeba amana hiyo mwanadamu, mimi na wewe na wengine. Innahu kana dhaluman jahula. Amana hiyo ni kitu gani? Amana hiyo ni kumfanya au kupewa mwanadamu nafasi ya kuiendesha nafsi yake mwenyewe kwa mwenyewe. Kapewa nafasi ya kutekeleza jukumu aliloumbiwa la ibada tawan, ikhtiyaran, kwa kuchagua. Ama samawati wal ardh wal jibal na viumbe vingine walivyopewa amana hii, wao wakaona hii itakuwa nzito kwetu, kwa hivyo vinatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya khiari. Hatukuwahi kusikia kwamba jua limegoma kuchomoza kwa sababu nishazunguka sana, sasa hivi tena basi linazunguka mpaka mwenye Allah subhanahu wa ta'ala atakapofanya. Hivyo hivyo ardhi hatujawahi kusikia ikasema bwana nishachoka kukanyagwa na watu na vitu na kuchimbwa na nini, sasa hivi nataka ni rest. Inakwenda ijbaran kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wanadamu tukapewa khiari, tekelezeni ibada ndio tulipokuumbeni, lengo ni hili, lakini kwenye kutekeleza tunakupeni ofa ya kukubebesheni nyinyi amana, tunakupeni amana kwamba hizi nafsi zenu muzisimamie wenyewe kwa wenyewe, tutakuleteeni maelekezo. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka basi naamini na atakayetaka basi na akufuru, awache. Lakini amana hiyo alivyopewa mwanadamu Kutokana na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na huruma zake kwetu na udhaifu wetu sisi wanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hii nafsi aliyotupa akatubainishia uhalisia wake na uhakika wake, halafu akatupa nyenzo za kutusaidia namna gani tuziendeshe kwa vile ambavyo anataka yeye, ili tuweze kufikia lengo ambalo mwenyewe katuumba kwa ajili yake. Wa nafsin wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Na hapa kwa nafsi na kwa yule ambaye ameitengeneza vizuri, akaikamilisha, akaiweka sawa, akaipa kila kitu ambacho itahitaji ili kutekeleza jukumu aliloumbiwa kwa ajili yake, akaelekeza kila kitu katika nafsi hiyo, hili linafaa, hili halifai. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kabainishiwa udhaifu wake, pia kabainishiwa wema wake, njia ya kupita iliyokuwa njema na njia ya kupita iliyokuwa mbaya. Natija, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu yule ambaye ataihifadhi na kuitunza nafsi yake, akaipitisha katika njia zile zile alizoelekezwa kuipitisha, na amepata hasara yule ambaye atakwenda kinyume na maelekezo ya kupitisha nafsi yake katika njia ya kufanikiwa. Suala ambalo tunapaswa tujiulize na tunapaswa kulijua ili tuweze kutekeleza jukumu hili, hii nafsi ni kitu gani? Je, nafsi ni uhai? Nafsi ni roho? Au nafsi ni kitu gani? Na huku tumesomewa aya, tumezisikia, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bil khairi washarri fitna, na aya nyingine. Wenye elimu zao wanasema kuna mjadala mrefu na mpana, nafsi ni kitu gani, lakini kwa rai ya karibu, nafsi ni kitu ambacho kinatengenezeka na vitu. Kuna vitu vinaungana ndivyo vinatengeneza kitu kinacho. Vitu hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kavijalia, kaviumba na kavipa sifa ya kutekeleza lolote ambalo alitakiwa tekeleze. Kati ya hivyo au vitu hivyo, cha kwanza ni kiwiliwili chako hichi chote hichi, kuanzia juu mpaka chini, ndani na nje. Hichi Allah Subhanahu wa Ta'ala kakiona kuwa peke yake hakitoshi kuwa nafsi, akakiongezea na kitu kinachoitwa ashuur, zile hisia unazohisi ndani za matamanio, za furaha, za ghadhabu, za kuumwa, za utamu, uchungu na mengine matamanio. Halafu akaikamilisha kwa kuweka kitu cha tatu, al-aql, akili. Vitu hivi ndivyo vinavyotengeneza kitu kinachoitwa nafsi, ambayo nafsi hii ndio imebebeshwa amana ya kuendesha wenyewe kwa wenyewe. Ikiachwa tu hivi itashindwa, kwa sababu ni dhaifu, inajulikana, khuliqa al-insanu dhaifa. Badala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akaipa usaidizi, dira na mwongozo, ambao ndio huu wahi aliotushushia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika wake, mitume yake, vitabu vyake, akatubainishia usawa ni upi na ubaya ni upi. Wahi huu katika hivi vinavyotengeneza nafsi, akili ndio ikapewa jukumu la kubeba huu wahi, ukashushiwa akili maelekezo haya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata katika sheria ya Kiislamu mwanadamu anapozaliwa mpaka atakuja kubale huku kote huku hahesabiwi, kwa sababu bado hajafikia ile marhala ya level ya kuwa huyu tayari sasa anaweza kutekeleza muhimu. Atakapobaligh tu akawa rashid, Tayari kawiva, nafahamu baya ni lipi, zuri ni lipi, hapo ataanza kuhesabiwa kupitia al-aql. Lakini akili sio kama inajiongoza wenyewe tu kibinadamu, imepewa maelekezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili hii ikiweza kutekeleza jukumu lake kupitia wahi, ikafata maelekezo yaliyoletewa na kitabu cha Qur'an pamoja na mitume, kwamba hili unatakiwa ulifanye, hili hutakiwi kulifanya, nafsi hiyo itakuwa inapita katika njia salama. Itakapomaliza safari yake nafsi hiyo hapa katika maisha ya dunia, yani safari hii ya dunia, itapewa pongezi na kuambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, kwa sababu imeweza kutekeleza amana. La akili ikashindwa, badala yake zimam al-umur, usukani ukachukuliwa na hisia, matamanio na shuur za moyo, kwamba anajisikia afanye hili anafanya, anajisikia hafanyi hili hafanyi, kwa matamanio yake tu. Anajisikia sasa hivi nikasali, sasa hivi sisali, sasa hivi naiba, sasa hivi nazini, sasa hivi, kwa mujibu wa hisia zake. Nafsi hiyo itakuwa ni ile nafsi al-amara bisu, inayompelekea kuwa inamwamrisha maovu. Haangalii tena ile maelekezo ambayo kaletewa huku na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kalifungamanisha jambo lake la kufanya au kutenda amal na hisia zake, atifa, shuur za moyo. Akijisikia kusema uongo anasema, akijisikia kugombana anagombana, akijisikia kuiba, akijisikia kusali anasali, kwa mujibu wa hisia zake. La, ikiwa kuna tanazo, kuna nizaa, sasa kuna mvutano, akili inamwambia hivi, matamanio yanamwambia vingine. Mara akili inashinda, mara matamanio yanashinda. Nafsi hiyo ndio ile nafsi tuliambiwa nafsu allawama, wala uksimu bin nafsi allawama, na ndio yenye jukumu la kuitoa nafsi na kuipeleka ima kulia kwenye nafsi almutmainna au kushoto kwenye nafsi al-amara bisu. Na ndio aina pekee ya nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiapia katika kitabu chake, la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi allawama, kutokana na kwamba ina jukumu hii ya kuiondoa nafsi na kuipeleka ima kwenye mafanikio an-nafsi al-mutmainna au kuipeleka kwenye maangamio an-nafsi al-amara bisu. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kashaitengeneza hii nafsi, halafu akaipa uhalisia wake kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa imeipa au ameipa nafsi hiyo uwezo wa kuitekeleza ile amri au jukumu alilopewa. Kwa bahati mbaya, watu wengi hutumia uchochoro huu kwa kutafuta uwepesi, wakageuza mafhumu iliyokusudiwa kwa mafhumu wanayotaka wao. Kimuuliza, mbona umetoa kidogo na unacho kingi? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mbona hujafanya jambo hili la kheri na una uwezo wa kufanya? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwamba ni kichochoro ambacho anaweza kupitia kwa sababu ya matamanio yake aliyokuwa nayo ya kutafuta wepesi. Lakini uhakika kwamba kila ulichoamrishwa na ulichokatazwa katika maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi yako ujue fika kwamba uwezo wa jambo hilo unalo. Ulivyoambiwa usisimamishe nguzo tano za Uislamu, basi ujue kwamba nafsi yako imeumbwa katika uwezo wa kutekeleza nguzo hizo. Hakuna khiari ya kusema sawa sala tano, lakini mimi alfajiri kidogo mzito sana wa kuamka. Na la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. La, nafsi inaweza. Na kwa ushahidi Mwanadamu maumbile yake mambo yanayohusu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anid, mkaidi, innahu kana liayatina anida. Lakini mambo yanayotaka nafsi yake anakuwa mwepesi. Huyo huyo anasema sala alfajiri ngumu, nzito, singizi, akiwa na safari yake ya ndege au ya basi, reporting time saa 9 usiku, reporting time saa 10:30 usiku, saa 8 ameshaamka, au pengine hata kulala asilale. Lakini ukimleta huko anakwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sasa kwa kutambua hivyo udhaifu wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kutuwekea hiyo akili na kutuletea yani miongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake kwa ajili ya kutuwezesha, kutuwepesishia, akaipa kila kimoja kati ya hivi vitatu kisaidizi chingine ambacho kitawepesisha jukumu lake. Akili hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaka ishibishwe al-iman, isiwe inakwenda kwa mujibu wa vipimo vyake vya kibinadamu. Badala yake hii ishibishwe kitu kinachoitwa al-iman. Ikishiba itaweza kutekeleza jukumu lake kwa wepesi. La ikiachiwa hivi hivi tu kwa vipimo vyake vya kibinadamu itakwenda mrama. Sote tukiulizana hapa, turudi kwenye mfano huu wa sala alfajiri. Lau ingelikuwa ni jambo tu hivi la kibinadamu, sio imani zetu, tungekubaliana kwamba sala alfajiri tuisali saa 2, tushakoga, tushakunywa chai, sasa tukasali alfajiri, au sala alfajiri twenzetu kwenye shughuli zetu. Kwa sababu akili ya kibinadamu inaona kukatiza usingizi, ukaenda ukasali katika baridi, ukatawadha na maji baridi, alafu ukasali ukarudi, bora umalize usingizi alafu uingie kwenye majukumu mengine. Lakini kwa sababu akili hii haikuachwa hivi hivi, imeshibishwa imani, imefuata namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Kiwiliwili hichi tangu hapo mwanzo jukumu lake yeye ni kutekeleza tu amri zinazokuja. Ikija amri kutoka kwenye matamanio, iba, kazi yake ni kunyosha mkono na kuchukua kiwiliwili. Ikija amri kutoka kwenye akili, wacha kuiba, kazi yake ni kurejesha mkono basi. Imewekwa kati baina ya akili na matamanio, kazi yake ni kutekeleza. Utakavyoamrisha kiwiliwili hicho inafanya, ndio jukumu hilo. Hichi kikapewa al-Islam, sababu al-Islam ni tarjama ya ile imani, tafsiri ya imani ambayo imekaa katika moyo. Kwa hiyo tunasali, tunafunga, tunasafiri kwenda haji, tunatoa zaka na mengine mengi tunafanya. Halafu cha tatu hichi matamanio ikapewa kitu kinachoitwa al-ihsan. Al-ihsan kwenye vitabu, an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Mantiki yake ni kufanya vizuri, si kufanya kwa kuondosha njiani. Ihsan maana yake kufanya kwa ubora. Kwa hivi vitu hivi vinavyotengeneza nafsi vikapewa kisaidizi. Wewe utafuata imani, wewe utafuata Islam ambayo utaitafsiri imani yako utakayoletewa, na haya matamanio haya utakavyofanya lolote ufanye kwa al-ihsan, katika mema. Tayib, imekuja amri kwamba wewe unatakiwa utoe chochote, zaka, sadaka na mengine. Akili imepokea wahi, akili itakiwa uiamrishe kiwiliwili, kiwiliwili kitatoa, lakini kuna mvutano baina akili na matamanio. Sawa, Matamanio anasema sawa, nimekukubalia akili, toa kutekeleza amri, lakini sio kwa kiasi hicho. 10,000 nyingi, toa 1,000 ishatosha. Matamanio yanamhadithia. Sawa, amri imetekelezwa ya kutoa, kiwiliwili kimeitika kutoa, lakini kimetoa kwa namna gani? Kitoe kwa al-ihsan, fanya kwa ubora kabisa. Unaenda kusali, sawa, nakwenda kusali, akili ishaniamrisha, ndio imani, kiwiliwili kishakubali, nishatawadha, nishakuja, lakini nasali kwa namna gani? Nasali kwa kuripua nipate kuwahi dukani? Nasali kwa sababu ndo shekhe nimemkuta hapo, Sheikh Salim kaniambia twende na wahi, na mimi nimemfuata? Au nasali kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala liwajhi ihsan. Haya yote haya Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kituo mwisho kwamba nakupeni hii, mtaenda kujifaragua, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, lakini ujue ukifika huku last destination, kituo cha mwisho, huku mtarudi, wa ilaina turjaun. Mukirudi huku nini mutarajie? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Yule ambaye atakuwa mbali na moto na akaingizwa peponi, basi huyo amefaulu. Lakini katika aya hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mwisho kibwagizo chake akatoa tanbihi muhimu sana, ambayo hiyo katika tukio kama la leo inapaswa kila wakati ijirejee katika akili zetu kwa kuunganisha na haya mazungumzo tuliyoanzia. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni mambo tu, starehe tu za kupita na kumalizika, ghurur, yaliyokuwa hayana mwisho mwema, yaliyokuwa hayana muendelezo wa kubaki katika hali moja, yanayochosha, yanayomalizika. Ghurur si kitu cha thamani ambacho kitakupasa au utakuwa na wajibu wa kikumbatia kwa thamani yake. Kwanza kila kikenda ndipo kinapopungua thamani yake. Kila unapokwenda ndipo thamani ya hii dunia inapopungua. Sasa uhalisia huu wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur umrejeshe mwanadamu katika lile lengo aliloambiwa mwanzo, lile la kwamba yeye kaletwa aje kuabudu. Lakini sio hapo tu, imrejeshe kwamba yeye kaletwa kuja kutekeleza amana aliyopewa, na sija kadhania kwamba ataitekeleza kwa anavyotaka yeye alafu itakuwa basi. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivyo anadhania mwanadamu kwamba ataachwa tu hivi hivi bure bure. Hakuachwa, akijiangalia tu hivi alivyoumbwa, hakuachwa bure bure. Kuna vitu Allah subhanahu wa ta'ala kavidhamini mwenyewe na sisi tunafaidika navyo, tunatanua navyo katika ulimwengu, lakini ni katika milki yake. Katuumba. Hata mmoja kati yetu hapa hakushauriwa kwamba bwana, tunataka tukupeleke ulimwenguni, unataka kuwa vipi, mwanamume mwanamke, unataka kuwa mrefu au mfupi, unataka kuwa mweupe au mwekundu? Hamna. Tumeletwa, tumeumbwa kwa hikma zake mwenye Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake, tumejikuta tushakuja ulimwenguni. Na tulipokuja hapa hajatuacha mkono. Mambo mengi katakafal mwenyewe anayo, sisi katuachia juzia basita ndogo tu, sehemu ndogo ya kuwa wewe fanya tu, mengine tuachie sisi. Ufanye kwa namna gani? Niabudu. Utaniabudu vipi? Nikuletea miongozo hii. Nani anatakiwa aongoze hii miongozo? Nafsi yako. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat.
Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akatakafal. Sasa hivi tujiulize kila mmoja, tuna pumzi, tunapumua, pigo ya moyo yanakwenda, tunasimama, tunakaa, tunasikia, tunaona, bongo unafanya kazi. Sisi ni wafaidika tu wa neema hizi, lakini mwenyewe ndiye ambaye anafanya yote. Vuta picha kwamba ingelikuwa kila pigo moja unalopiga la moyo malipo yake ni sijida moja. Vuta picha hiyo kwamba kila pigo likipiga pa sijida moja, pa sijida ya pili. Na wataalamu wanasema dakika moja mapigo 72. Ndani ya dakika moja wewe ingekuwa unatakiwa usujudu sijida 72. Sijui kama tungelikaa kama hivi sasa hivi tungepata muda huu. Ingelikuwa kila wakati kama ndege. Masujudu, sujudu. Nenda katika hospitali, wagonjwa wa ICU, anauziwa mtungi wa gesi ule wa oxygen mamilioni. Ukisha ule unuliwe mwingine. Sisi tunavuta free of charge, majana, wala hatukuwekewa mukabil kwamba kila ukivuta wewe sema subhanallah. Ingelikuwa kila wakati subhanallah, subhanallah, tusingeweza kufanya chochote. Na mengine mengi mengi. Chakula unachokula wewe, kazi yako kupeleka mkono ukachagua, yalobakia tuachie sisi. Itajulikana mhogo uende wapi, juisi iende wapi, maji iende wapi, nini kitatoka, nini hakitoki, itapita vipi kwenye damu, hayo tuachie sisi. Kwa ukija kulinganisha kwa uhalisia mambo mengi aliyotudhamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukabil wa hilo alilolitaka sisi, alilolitaka kutoka kwetu sisi, hatuna sababu hata moja, hata moja ya kusema kwamba mimi hili silifanyi kwa sababu hii. Hatuna. Mfano mwingine chukua kwa kukaribisha picha, atokezee mtu akufadhili wewe binadamu, akujengee nyumba kubwa ya kifahari, akupe magari makubwa ya kifahari ya kutembelea, akudhaminie chakula chako, ration, kila kitu bure, akulipie watoto wako skuli nzuri nzuri kwa pesa kubwa, na akupe open check, chochote unachotaka niambie. Halafu yeye atake kwako mukabil wa kitu kimoja tu, akwambie bwana wewe, mimi yote haya hamna tabu, mimi nataka kila siku pale asubuhi nyumbani kwangu uniletee mkate mmoja nipate kunywa chai. Basi mkate mmoja, sijui unauzaje, 500 au 1000, itakavyokuwa, labda 200. Basi mukabili huo tu. Kitumia akili za kawaida za kibinadamu, anastahili au hastahili? Yaani akikwambia utekeleze amri hiyo au jambo hilo, utalitekeleza au utalitekeleza? Bila shaka utatekeleza, pengine wa ziada. Umetaka mmoja, akuletea 10, sio na wasiwasi. Kakwambia mkate tu, lakini wewe utamletea mkate basi nitakutilia na siagi na jamu, si ndivyo? Kulinganisha na yale mengi aliyokufadhili. Sasa huyo atake hilo jambo, mwambia hiyo bwana shekhe, itakuwa nzito hilo, tansameh, siwezi. Ha? Wewe sasa huta picha, ingelikuwa wewe ndio mfadhili wa mtu huyo, nini litakuwa jawabu lako? Kwamba mimi nataka mkate tu wa shilingi 500 asubuhi tu aniletee saa 2, saa 3, saa 4 atakavyotaka, mkate tu, sijampa masharti kwamba utie jamu utie siagi. Halafu kanitamkia wazi wazi kwamba hilo siwezi, tanuia radhi shekhe. Halafu akurudie tena kwamba unajua shekhe, ile nyumba pale kwa nyuma kidogo nimefanya swimming pool hivi, kanitengenezea pale, tatoa toi.
Sasa vuta picha, neema ngapi katufadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nyingi, hazina idadi. Wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Muqabil, wewe idhibiti hii nafsi yako tu basi, nakutaka hivyo tu. Utadhibiti vipi? Nakupa visaidizi vya kudhibiti. Wewe nitakuletea maelekezo, fata hivi, kifata hivi moja kwa moja utafika salama. Huku usipite, huku kupita kuna mashimo, kuna madimbwi, kuna mamba, kuna simba, hufiki salama. Basi jukumu ni hilo tu ulilopewa. Ukapewa khiari, kama unataka kupita huku njia moja kwa moja pita, la unaamua kupita huku vichochoroni kwenye miti miti, shortcut, pita. Lakini huku utaliona simba, huku utafika salama. Mwenye akili anachagua njia gani kati ya hizo? Njia salama. Shamba huku kuna simba, huku nafika salama. Basi ni uamuzi tu, uamuzi wake mwenyewe mwanadamu. Basi napita huku, kapewa maelekezo. Kwa hiyo akatuweka sisi tutekeleze hiyo amana ya kuwa sisi tumwabudu yeye peke yake, tena kwa uzuri, na akaweka mi'yar, kipimo cha kuja kutupa huko, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atafanya vizuri zaidi, sio mengi zaidi, vizuri zaidi. Lakini sasa katika hii njia tuliyokuwepo sasa, hii safari ya ulimwengu, kuna mwanzo na kuna mwisho. Mwisho huu hatujui, mwanzo ndo tushatokea. Hapa katikati ndo tunafanya haya mambo. Mwisho wako ukija ukakukuta katika sehemu ambayo hujajipanga nayo, hesabu yake itakuwa mbele huko, utakuwa nayo wewe mwenyewe. La katika safari yako hii ulijipanga nayo, basi mwisho wako utakuwa mzuri. Kujipanga au kutokujipanga ni maamuzi ya mwenyewe mwanadamu. Ni sawa sana na msafiri. Msafiri anayesafiri, na wengi bila shaka nyote mnasafiri, anaposafiri hujipanga kwa ajili ya safari yake. Mimi safari yangu Jumatano, ndege yangu itakuwa saa fulani, reporting time saa fulani, nachukua mzigo huu na mzigo huu, kilo ngapi, kilo ngapi, iko hivyo, si ndio? Na akirudi au akienda kwenye safari yake na kuwa nzuri na mafanikio, kwa sababu kajipanga. Lakini imagine aje mtu hapa ana tiketi ya ndege mkononi akukabidhi sasa hivi hapa msikitini, bwana, tiketi hapa, safari yako sasa hivi, baada ya dakika 10 panda gari haraka haraka China. Huna begi, huna nini, huna chochote, hujui unafikia wapi, unakwenda kwa lengo gani, hujui. Itatisha safari hiyo, haitakuwa na raha. Hata ukiwa njiani utaanza kufikiria nyumbani sijaaga, nyumbani sijaacha hichi, kule kuna mgonjwa, kule. Mfano huo huo ndio mfano wa safari kama hii aliyokwenda mzazi wetu. Kama hujajiandaa nayo hii, itakujia ghafla, basi huko unapokwenda kidogo kutakuwa kiza, wal iyad billah. Kujiandaa kwake ni vipi? Kujiandaa kwake ni kuidhibiti hii nafsi. Imezoeleka hasa kwa level za vijana kwamba anajifaragua katika ulimwengu. Ukimfikia ujumbe, mbona unafanya hivi, anatoa ilal, baadhi ya sababu. Ujana, najua tena, bilisi, shetani na mambo mengine. Kalla ma tajid, uchache sana kumkuta mtu anaiashiria nafsi yake, pengine hayupo sasa mtu, kwamba vipi, mbona unapiga maji unalewa? Hawezi kukwambia kwamba bwana, nafsi yangu bwana. Atakutafutia sababu za pembeni ambazo ni auhamu, wahmu, hazina uhalisia, ni masingizio. Adui mkubwa wa nafsi ya huyu mwanadamu ni nafsi yake mwenyewe mwanadamu.
Si mwingine. Vingine vyote hivyo vinafanya majukumu mengine walioamua kufanya. Tukirudi kwenye Qur'an, kosa la kwanza kabisa alilofanya mwanadamu ulimwenguni ni kuua. Kisa cha Habil na Qabil tulivyoelezewa kisa hichi au tukio hili, dhambi hii, Iblis hakutajwa kabisa wala shetani. Fasawalat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, nafsi yake ndio iliyomzungumzisha, kumwamrisha kumuua ndugu yake, akamuua. Hakusema Allah fawaswasa lahu shaitan au fasawwala lahu shaitan qatla akhihi faqatala. Shaitan kazi yake kubwa yani kupamba, yuzayin. Ukitaka kufahamu mfano huo au kazi hiyo ya shaitani, chukua mfano wa maonyesho. Unafahamu maana maonyesho? Nakwenda sehemu 7 7 sijui 8 8, maonyesho ya nini? Unapokwenda kwenye maonyesho yale, wewe unakuta vitu vingi vya aina tofauti, unaita mabanda. Kuna banda hapa la kilimo, pale kuna banda la sijui matrekta, pale kuna banda la ufugaji, pale kuna banda la vyombo vya nyumbani, pale kuna banda la nguo, vitu vingi. Kawaida ukienda pale, kila section ile unaweka vitu vyao. Mwamuzi wa kuchagua unakwenda kwenye banda gani ni nani? Mwenyewe, si ndio? Sababu na mimi mambo yangu matrekta. Kwa hiyo unakwenda kwenye matrekta, bwana kule kuna nguo, nguo si mambo yangu, sinavyokuwa hivyo. Lakini ukiulizwa swala, je, yule mwenye matrekta alikuja akakufunga kamba, akamuona yule pale fulani anakuja, subiri nikamfunge, nikamkamate mkono, nimwambie twende kwenye matrekta, usiende kwingine kokote, njoo hapa. Inakuwa namna hiyo. Hivi sana sana utakuta mtu kasimama ana brochure yake, karatasi, fadhali duka letu hili, ndio inavyokuwa, si ndio? Maamuzi ni yako, anambia basi shukrani, asante, unachukua huchukui, au unachukua huingii. Maamuzi ni ya nani? Mwanadamu. Na shetani yeye akachukua ahadi hiyo, yeye akasema bwana, mie la ughwiyannahum, mimi nitawapoteza, nitawapambia dunia hii, nitawekea mapambo. Maamuzi ya kwenda kuyafuata mapambo hayo au kuyawacha anayo mwenyewe mwanadamu, nafsi yake. Kwa hiyo kumbe shetani, ujana, sijui mambo ya siku hizi, wakati na mengine yote hivi ni auhamu ambazo tunajiaminisha katika akili zetu kwamba ndio sababu, kwamba kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia stage ya ujana ni stage ya mwanadamu kujiachia akafanya dhambi kwa sababu ya ujana tu. Ifahamike hivyo yani. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujalia jambo hilo, yeye kajalia kila mmoja aendeshe nafsi yake. Maelekezo ni haya: wewe kijana, hili haramu, hili halali. Mimi matamani yangu yananiambia nipate mwenza mwanamke. Tayib, hamna neno, utapata mwenza, lakini njia ndoa. Utaoa, utaposa, utaoa, utapata mwenza huyo. Mimi bwana sasa hivi natamani nipate mali. Tayib, hamna neno, mali sawa, fanya biashara, lakini haram isiwepo, dhulm isiwepo, kula mali za watu isiwepo, kuchukua mali za mayatima isiwepo, kufanya ghish isiwepo. Ukiyatoa haya yote, tafuta unachotaka, pata mamilioni na matrilioni, tutakufungulia. Mimi nataka nile vizuri, ninywe vizuri. Tayib, kula vizuri, kunywa vizuri, maladha wa tab, shart visiwe vya haram, viwe halal. Kwenye kinywaji kunywa unachotaka, ila hichi na hichi usinywe. Kwenye vyakula kula unachotaka, kwa mapishi unayotaka, lakini hichi na hichi Usile. Kwa hiyo haikubanwa nafsi kiasi changu kusema hii itakuwa nzito. Ad-dinu yusr walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Basi mwanadamu mwenyewe ndiye muamuzi. Sasa maneno haya tunayozungumza, naiambia nafsi yangu pamoja na wanaonisikiliza, inapaswa au tunawajibika kukaa na kuzirejea nafsi zetu tukazifanyia muhasaba. Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mwanadamu anayejua fika nafsi yake ndani nje, fika. Utawadanganya wengine, lakini huwezi kuidanganya nafsi yako. Kaa nayo, ihesabu, mimi nakwenda kwa matamanio yangu au nakwenda kwa kufuata dira na mwongozo tulioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu hana mtu mwingine yeyote katika ulimwengu isipokuwa wewe, nafsi yako. Umejihisi unakwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha, muombe Allah kuruzuku thabati na taufiki. Usije ukajitanua kifua ukasema bwana, mimi hapa ndo shekhe wao, mimi hapa hawa vijana wameharibika haribika, mimi la. Muombe Allah kuruzuku taufiki na thabati. Ikiwa nahisi mimi nakwenda arijojo huku ninapoelekea sipo, rudi. Na mwenyewe katoa ahadi, ukirudi na kupokea, wa inni laghaffarun, mimi nasamehe sana kwa wingi, lakini kwa masharti, liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kwanza utubu yote yale uyajutie, uyawache kabisa, alafu urudi kwenye imani, amana, alafu itafsiri imani yako kwa vitendo, amila salihan. Usiseme tu kuna moto huko, alafu vitendo vyako havionyeshi kama wewe kweli unaamini kuna moto. Wa amila salihan thumma ihtada, kisha abaki njia. Ama kuingia kwa kuchovya, leo upo kesho hupo, natubu narejea, unaiba unatubu, naiba tena natubu, nakula riba natubu, nakula hiyo haimo ajwa. Liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, hapo atakupokea Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kabisa. Ama haya maisha ya dunia haya yanapitwa na wakati, mataul ghurur. Sasa hivi mashallah msikiti wa mwazee humu, ajipime mtu, hata vijana waliotangulia katika umri, ajipime namna alivyokuwa anafanya mambo wakati alipokuwa na nguvu zake na sasa, atajikuta natija kuna nuksan, unapungua kila ukenda kunapungua. Utasikia mtu bwana, mimi bwana enzi zangu nilikuwa nikiupiga sana mpira, kipiga hivi nimenunuliwa sana, nilikuwa ghali sana, lakini sasa hivi ukimuingiza huyo hawezi tena kufanya. Na mifano haya ipo, wamepita wachezaji wangapi maarufu duniani, sasa hivi wakipewa mpira upige hapo na hapo hawawezi. Hiyo ndo shani ya dunia, mataul ghurur, hakuna istimraria wal baqa, ni darul fana. Kwa hiyo ukisema mimi bwana najifaragua, halafu huko mtapata wasawa wa kutubu, hamna dhamana hiyo. Atafanya mtu atajidanganya nafsi yake, atachoka, kwa sababu khilqa aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, hayatu dunya mataul ghurur. Na katoa mifano mingi katika ulimwengu, wakati hautoshi katika Qur'ani yake kueleza hayatu dunya, kama in anzalnahu minas sama, kama maji. Maji yanaweza akaua, si ndio? Yakiwa mengi yale, ukizama mule kwisha, naondoka. Na hayatu dunia ndio hivyo hivyo, ukitopea humo umepotea. Maji hayo hayatulii, na yakitulia yanaharibika, si ndivyo?
Ukiwakuta maji yamekaa hivi kwenye birka hivi, mara anafanya mwani, mara anatoa harufu mbaya, mara anafanya rangi. Na hayatu dunia ndio hivyo hivyo, leo napanda, leo nashuka. Kijisi umekaa hivyo hivyo, unaelekea kwenye kuharibika. Sasa kuikumbatia sana, mwisho wake ni kufika kwenye kuangamia. Utajidanganya, alafu ule uhalisia haupo, ni auhamu. Chakula, tusende mbali, chakula, vyakula hivi, mtu atakula chakula kitamu sana, tasema leo chakula mpishi mashallah, nyama inavutika hivi
Assalamu alaikum. Time kidogo.
inshallah, sawa. Na mifano kama hiyo mingine mengi. Kwa hivyo muda umekwenda. Risala au ujumbe naokumbusha nafsi yangu pamoja na nyinyi mliosikiliza na wengine nawafikia huko, ulimwengu huu sio sehemu ya kudumu, ni sehemu ya kupita. Masul wa kuiandaa na hicho kituo cha mwisho cha kufikia, ima kiwe kizuri au kibaya, ni nafsi yako. Nafsi yako uliopewa ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amana hiyo iliyobeba una wajibu wa kuitekeleza. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Nani wa kuhukumu? Ni mimi na wewe, kila mmoja kwa nafsi yake. Chagua sasa kabla wakati haujakupita. Kikupita wakati, na wakati huo hatuujui utakuja wakati gani, utatukuta wapi, utakuwa vipi. Kija kukuta hujajiandaa, ni hasara ambayo mwenyewe mwanadamu kaitaka. Lakini ukikuta wakati huo umejiandaa na upo katika njia, ni mafanikio ambayo mwenyewe mwanadamu amejiwekea. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki, atupe tawfik na ikhlas katika kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua, atupe uwezo wa kudhibiti nafsi zetu, wa kutambua maovu ni yepi na mema ni yepi tukayaendea, na maovu ni yepi tukayawacha. Atukutanishe na Allah, atukutane naye hali ya kuwa ameturidhia, pale ambapo tutakapokwenda kwake atunadie nafsi zetu, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.